1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. He gives the airway.
Watumishi wa idara ya watoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru wameendelea kujiimarisha kwa kupata mafunzo ya kujikumbusha jinsi ya kuamsha mapigo ya moyo yaliyosimama kwa watoto, ambapo mafunzo haya yanafanyika kwa lengo la kuimarisha utoaji bora wa huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru.
Tumebahatika idara ya watoto kupata ugeni wa madaktari bingwa wa matatizo ya dharura ambao wamekuja kutusaidia kufanya kama makumbusho na refresher kwa madaktari wetu pia na wauguzi wetu katika idara ya watoto. Na lengo kuu ilikuwa ni katika kuboresha huduma katika idara yetu ya watoto na pia kuokoa wale ambao wanakuja kwenye hali za dharura zaidi. Na kwenye haya mafunzo leo wameangalia lenga zaidi katika kitu tunachoita CPR, cardiopulmonary resuscitation, ambayo yenyewe inahusika na pale ambapo mhusika mkuu anakuwa mapigo ya moyo yamesita.
Kitu muhimu sana kufanya wakati moyo ukisimama ni kitu tunaita CPR au cardiac compressions. Ni ile ambayo kama mmewahi kuona daktari au mtu ana pump kifua mnasema, au kuishtua moyo kwa kutumia mikono.
Moyo kuacha kuendelea kufanya kazi unasababishwa na vitu mbalimbali. Ya kwanza ni njia ya hewa ambao ni watoto wengi wanapata, kwa sababu watoto wakifika umri mpaka umri wa miaka 5 wanakuwa kila wanachokipata kinaingia mdomoni.
Mafunzo haya ni mafunzo ambayo yametusaidia na yameleta tija kubwa kwetu sisi ambao ndo tumeanza kufanya practice, na mafunzo haya tumeyapokea na tutayatumia katika taaluma yetu siku zote za maisha yetu katika taaluma hii kuhakikisha kwamba tunawaokoa watoto dhidi ya changamoto ambazo ni hatari kwa maisha yao na kuhakikishia usalama wa afya zao.